Juu pale ulipo, tutakuja mbele za Bwana na tutaomba kwa ajili ya nchi yetu, kwamba Bwana akapata kuweza kuonekana, Baba akapata kuweza kujidhihirisha na kutusaidia kwamba nchi ikaendelee kufanya vizuri, ikaendelee kuwa na amani, ikaendelee kuwa na utangamano. Biblia inasema ukuhani ukibadilika, hapana budi na sheria nazo zikabadilika. Ukuhani unapobadilika, sheria zitabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtawala alikuwa anawaza hivi, huyu anawaza hivi. Kwa hiyo njoo mbele za Bwana tuombe kwa ajili ya Rais Samia Suluhu Hassan kwamba Bwana atampa hekima, atampa ufahamu wa kimbingu ili akapate kuiongoza nchi, ili ikapate kukaa na utangamano. Na nchi ilikuwa imeanza kuwa na uchumi mkubwa, ilikuwa imefika uchumi wa kati, kwamba hapata kuwa na chochote kile ambacho kinaweza kuirudisha nchi nyuma, lakini maamuzi yoyote anayoyafanya yakapata kuwa ni maamuzi ambayo yatakuwa ya kimungu kwa ajili ya taifa hili. Taifa hili limeweza kuwa na amani miaka yote, imeweza kuwa na kimbilio la nchi nyingi, na ni kwa sababu watawala waliopita walifanya hivyo, wakatumiwa na Mungu na kuongoza vizuri. Yule mwenye mamlaka hasa katika nchi na katiba zetu za Kiafrika, vile atakavyoamua, vile ndivyo atakavyoamua itakuwa hivyo. Mwaka jana tulipata janga hili la corona, na rais aliyekuwepo akasema hatutafunga nchi, hatutafungia watu kuabudu, hatutafanya hivi na vile, na tulipita na hapakuwa na shida ya namna yoyote. Mtawala akisema sasa tunawafungia, basi ndio itaishia hapo. Hebu njoo mbele za Mungu, omba kwa ajili ya nchi yetu kwamba tutaendelea kusimama katika mapenzi ya Mungu. Nchi hii japo watu hawasemi kwamba imejengwa kwenye misingi ya kimungu, lakini nchi imejengwa kwenye misingi ya kimungu, na ndio maana imekuwa na amani na mshikamano usiokuwa kawaida. Imekuwa ni kimbilio la watu wengi, mataifa mbalimbali wamepata shida huko, wamekimbilia Tanzania, wamekaa baada ya miaka mingine wamekuwa na amani kwao, wamerudi. Njoo mbele za Bwana, omba kwa ajili ya rais wa nchi na omba kwa ajili ya bunge. Bunge ndio wanaotunga sheria na kufanya hivi na vile. Unaweza kuona kwamba mambo yalikuwa yanaenda hivi, sasa yanaweza kufanyika vingine, ni kwa sababu ya utawala. Omba kwa ajili ya rais kwamba Bwana ataweza kumpa hekima, atampa maarifa na ataweza kuamua mambo ambayo yataweza kuwa baraka kwa taifa katika jina la Yesu. Amen. Njoo mbele za Bwana, muombe rais. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuja kwako.